Na karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Mzamil TV, na leo hii katika kipindi chetu cha weledi wa Kiswahili na hapa binti mmoja ambaye ningependa tu kumuuliza maswali tuweze kujua ufahamu wake wa Kiswahili kwa vipi. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Kausar.
Uko salama?
Niko salama.
Unasoma kozi gani?
Mass Communication and Journalism.
Ah, vyema kabisa. Kwa sasa natuma maswali matatu ya Kiswahili. Lecturer tunamhitaji wa Kiswahili.
Mhadhiri.
Ah, vyema kabisa, mhadhiri. Na fridge kwa Kiswahili tunahitaji? Jaribu tu, si ngumu, jaribu.
Fridge.
Ndio.
Jokovu.
Jokovu. Nzuri.
Hivyo.
Ndio.
Oh.
Sawa. Tutapata pale majibu kwa comment section. Swali la mwisho. Hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha weledi wa Kiswahili, na hapa niko na gwiji mmoja ambaye tuweze tu kujua, je, anakifahamu Kiswahili vipi? Naam, kaka, jitambulishe, unaitwa nani?
Banado.
Unaitwa?
Banado.
So Banado, natuma maswali matatu. Passion fruit kwa Kiswahili tunahitaji?
Karakara.
Eti?
Karakara.
Karakara. Vyema, vizuri tena sana. Na chaja kwa Kiswahili tunahitaji?
Kimemeshi.
Chaja ni kimemeshi. Na swali la mwisho, attachment kwa Kiswahili tunahitaji attachment?
Mafunzo kazi.
Mafunzo kazi. Vyema kabisa ndugu mpenzi mtazamaji, tupate hapo majibu kwa comment section na usisahau kusubscribe katika channel yetu. Nimekuwa kwa Mzamil, bye bye.
Naam, wanasema kwamba samaki nyama, nyama asiyekuwa na mkia. Naongea na mwana mtoto kasha nirukia, utanitozaje nauli ili hali chombo sijakingia. Nitakupaja asante na habari hujazifuatilia. Hujambo na karibu ndugu penzi msikilizaji wa Radio 47, ikiwa imetimu saa 3 na dakika 44. Jina langu ni Mzamil bin Rashid, kijana katavu asiyekuwa na ubwete. Chama cha PNU kimesisitiza ya kwamba hakitajiunga na serikali, huku mjadala mkubwa ukiibuka ni nani atapeperusha bendera ya urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakiongozwa na kinara wa chama hicho Bwana Peter Munya, alieleza kwamba chama hicho kitamtangaza mgombea urais atakayeshindana na Rais William Ruto muda mwafaka ukifika. Tukisonga mbele ni kwamba usajili wa makurutu kujiunga na idara ya polisi utaendelea siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi huu kama ilivyokuwa imeratibiwa.